Sasa tudunde viwanjani. Timu ya kandanda ya wanaume nchini Kenya, Nairobi United, imeratibiwa kuchuana na timu ya Tunisia Etoile Sportive Du Sahel leo usiku katika mchuano wa kuwania nafasi katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF utakaosakatwa mida ya saa 2 usiku nchini Tunis. Nai Boys waliandikisha ushindi dhidi ya wapinzani wao kwa mabao 2-0 katika mkondo wa kwanza ulioandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Complex jijini Nairobi. Kikosi hiki cha Mohamed Ali kinalenga kuandikisha historia kwa kufuzu katika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018 wakati miamba wa soka nchini Gor Mahia walifuzu.
I think the mentality is sharp. They are playing second match in this cup away, and I believe that we'll have a goal for the players, the psyche that they have. And of course, they want to make Kenya proud and for the country. And I think that's the thing that they have on their shoulder. And I believe they will do that. The fans are very rowdy, but at the end of the day, we have to work through the 90 minutes of the pitch. So we are trying to put our players in a good concentration mood, so that maybe sometimes when you look at when they have a lot of fans, the most important thing is to keep them alert for 90 minutes. And that's what we are doing now. You can see the background. We are trying to put fans who are shouting for Etoile.